Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.
Bwana, mambo vipi? Nadhani kwamba uko fresh kabisa. Leo nimepata fursa ya kumpata Mary. Nipo na Queen nani tena vile?
AKA Princess Gat.
Niko na Mary. Bwana, tutapiga story hapa tuone nini kitakwenda kuwa kitu gani. Mimi naitwa Mtu na Nusu, niko na Masters TV, niko na Moz Public TV, niko na Rado Online TV, lakini pia niko na Marechal TV. Mambo vipi Mary? Uko poa?
Niko poa.
Mambo yanasemaje?
Yaani mpaka nakufa.
Mishe zinasemaje?
Niko poa.
Yaani
Niko poa, yaani mpaka nakufa, niko poa.
katikati. Kaa katikati. Leta Ismail. Yaani uko poa mpaka unajiogopa mwenyewe. Sawa, nataka uangalie, angalia kamera, watu hai waambie neno lolote kabla hatujaanza.
Mimi nawasalimu sana. Yaani unaendeleaje? Mko poa nyie wote washabiki zangu? Ndio hivyo.
Pole sana kwa skendo zilizowakuta.
Sana.
Zile skendo zilikuyumbisha kiasi. Ndio.
Sana.
Tusiishi kwa kukariri, tusiishi kwa kumjua mtu.
Sawa. Sawa.
Mwenyezi Mungu anampangia mtu maisha yake. Kwa hiyo tusiishi kwa kukariri au kwa sababu fulani ameongea na wewe ufanye hivyo vitendo.
Hakuna hautaki niongelee hayo hayo.
Ongelea tu, lakini dunia ni mduara na kuna visiki vingi.
Sawa.
Mtu akijikwaa mara moja usimchukulie poa.
Anaweza akasimama akaendelea.
Unaona hivyo.
Sawa.
Kwa akisimama na watu wengi wanaweza kaishi naye hivi. Lakini mdogo wangu mimi sitaka muongelee hivyo sana.
Huyu ni mtoto wa familia yako kabisa.
Ni familia yangu kabisa yani.
Familia kabisa. Hatari sana. Kwa hiyo sasa umeongea maneno fulani hivi ambayo nahisi kama yametoka moyo. Natamani huyu ana vibe anataka kwenda kule. Mary njoo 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 njoo. Mary. Njoo. Sasa unataka nini hapa hapa?
Hapana, hamna, mimi sitaki.
Chezea hapa hapa. Chezea hapa.
Tulia.
Natulia, natulia, natulia.
Tulize kwanza huyu mdogo wako.
Acheni kuishi kwa kukariri.
Hamna.
Mwanamke anaweza, unajua nini? Nisifichi watu. Mimi niliolewa ndoa yangu ya kwanza.
Sawa. Angalia kamera, geukia hivi tena.
Nilikuwa na niachana hivyo. Yangu ya kwanza nilikuwa na miaka 10 na hivi
15.
Kaja nikazaa mtoto. Nikaachika.
Sawa.
Nikaenda tena nikaolewa, nikazaa, nikaachika. Kwa Mwenyezi Mungu naweza nakubali Mwenyezi Mungu amezalia nini? Mzazi. Lakini tusimwongelee mtu vibaya sana.
Tulia hapo.
Atakata bana.
Mshike kwanza mkono.
Unaona?
Mshike mkono wake.
Tusimwongelee mtu vibaya. Kama alifanya vile sio yeye wa kwanza. Walifanya watu wengi. Walifanyaga mastaa kambini kabisa wa kempo. Alienda ikaisha. Lakini wasimzushie mengi sana. Yule bado ni mtoto mdogo. Kama 17 hivi 18 watu wasimzushie mengi sana. Namshukuru Mwenyezi Mungu siku hizi.
Wewe na kifurushi chako kizito. Tulia hapo na kifurushi chako, utulie hapo. Yale mambo wewe yalikuwa kiasi.
Yaani mimi kwanza kwa ile sio nini. Tena mpirani kabisa, mimi kufika mpirani nikasikia maneno hayo. Eti Mary mdogo kama jirisha jambe sikuona hivi sio yeye. Kwa hiyo hivyo yani tu nikaongea maneno mengi sana.
Sio yeye.
Niongee hivi niongee hivi hamna. Yes, sio yeye basi nimemaliza.
Mambo sawa. Umeongea fupi sana.
Yeah.
Mambo sasa hivi yako vipi? Watu walikuwa wanapata sana DM wakitaka
Poa. Ni kawaida yetu, kufuata tu ni kawaida yetu.
Maisha ya
Brand kama Lola.
Yeah, mimi brand, mimi brand. Ndio hivyo.
Sawa.
Brandi ni maisha ya mtu ambao unataka
Channel yako inakulipa vipi? Yaani ile ya Facebook yako inakulipa?
Nalipa.
Inakulipa. Mwezi kama unaweza ukakadiria bei gani?
Ndio nalipa tu mara moja, sio mara nyingi ya.
Mara moja. Dala ngapi? Ilifika dala 1000 au 500, 400?
Ya, hivyo hivyo na elfu moja, ya, na 1000.
Ilifika ngapi? Dala 1000.
Yeah.
Sasa Mary, Hizi ambazo zilikuwa kuna ambazo zinaendelea kuenea, watu wanasema kwamba Mary ya mjamzito, mjamzito. Hii imekaa vipi? Umeisikia na kama ilikuwa na ilikufika vipi?
Ya sikia kweli.
Ndio.
Sio lazima ni buku wasa message kote waliniambia Mary uko mimba, Mary uko mimba. Sema mimba. Lakini watu wanasema mimba sawa, mimi sikatai, mimba inaendaga mbele, inaendaga nyuma.
Ya, ni kweli kabisa.
Ya. Kwa hiyo ndio hivyo, ikitoka mimba inaenda hivyo. Sawa, kwani mimba kwanza.
Kina Pendeki, kina Queen nani umesema?
Ndio hivyo.
Weko.
Wewe tulia na kifurushi chako, njoo. Wewe na kifurushi chako cha moto tu. Mami, njoo tuendelee.
Ndio.
Kwanza mimi mimba inaendaga nyuma, inaendaga mbele.
Tusubiri tuone.
Wale watu mimba, lakini kama tutasema niko mimba, mimba inaendaga
Nataka niongee kitu.
Kazia.
nyuma.
Huyu mtu mbili. Msitufananishe na sie mashangazi.
Wewe unajikubali ni mshangazi.
Kuna ndoa.
Yeye ni mshangazi, mimi sio mshangazi.
Na hela, mshangazi ni hela.
Ana hela.
Na brandi.
Wewe mshangazi, mshangazi ni hela.
Na watoto shangazi of course.
Sawa.
Nataka kuongea mdogo wangu.
Sawa.
Mdogo wangu anatafuta mwanaume.
Ndio.
Sio kama nyie.
Sisi tena.
Anatafuta mwanaume wenye matunzo. Nataka enda aishi naye kwa.
Ngoja tumalizie hapa swali la mwisho.
Hamna kule sasa.
Usirudi, urudi sasa.
Ndio hivyo. Kwa mdogo wangu anatafuta mwanaume.
Sogea hapa kidogo. Wewe unaonekana unamtetea sana huyu.
Nabii mtetee mtoto 2000, mtoto 1000.
Mshangazi.
Japokuwa sio mshangazi kivile, mimi mtoto 2000.
Mshangazi. 2000 ngapi? Tulia rudi hapa. Usicheze, cheza chezea hapa hapa. Mbona kameramani wangu anatembea sana.
Mimi mtoto 2000. Kwa hiyo mdogo wangu kama anaweza kupata mwanaume amuoe basi.
Sawa.
Ile tuache pesa.
Sawa, tukio ulikuwa umeolewa na ndoa ilitangazwa kabisa. Nataka kujua sasa hivi tunakuona hapa imekaa vipi? Ije kuruhusu uje, sasa hivi umerudi huko nyumbani.
Hapo niko naye kwa hiyo.
Ah. Sawa bwana mtazamaji wa tazama sasa hivi nilikuwa zangu na Mary, nilikuwa na tulikuwa tunapiga story nyingi sana na nadhani umeelewa. Kuna wale ambao walikuwa wanasema kwamba Mary ni mzito, amebeba ukweli wake. Endelea kukaa na sisi, make sure una subscribe ili kwamba taarifa zetu zikukute kwa muda popote ulipo, iwe usiku ama mchana. Bye bye.
Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.